Bambam. Tukianza ni kwamba siku moja baada ya mwanahabari na mhariri wa kampuni ya Standard Group Alex Kiprotich kuponea jaribio la kutekwa nyara mjini Rongai, kaunti ya Nakuru, polisi sasa wanasema wanaendelea na uchunguzi ili kubaini kilichotokea. Haya yanajiri huku maswali yakiendelea kuibuka kuhusu usalama wa wanahabari wanakokosea serikali. Mwanahabari wetu Haman Kamariki na taarifa zaidi.
Kulingana na kanda za CCTV, gari aina ya Subaru lenye nambari ya usajili KDC 146E linaloaminika kuwa la polisi lilinaswa majira ya saa 6 na dakika 57 likiingia katika moja ya vituo vya mafuta mjini Nakuru. Hapo ndipo mhariri Alex Kiprotich alikuwa amesimama kujaza mafuta kwenye gari lake. Gari hilo la Subaru liliegeshwa pembeni kwa muda, lakini mara baada ya Kiprotich kuondoka lilianza kumfuata, hali iliyoibua maswali. Hata hivyo, polisi wamekiri kuwa gari hilo ni la kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai.
When he left, this vehicle kept on following him. Of course, he noted and he talked to his friend they were in the vehicle with, and they discussed it, but then they lost the vehicle. Later in the evening, around 5, this vehicle was spotted at the Kabarak gate, the gate at Menengai heading directly to Mzee Moi's home.
Tukio hilo lilitokea siku ya Ijumaa na siku iliyofuata Jumamosi, Kiprotich aliripoti kuwa alizingirwa na gari lingine aina ya Probox lililokuwa limebeba watu waliojihami. Polisi sasa wanasema wameanzisha uchunguzi ili kubaini kilichojiri na iwapo kulikuwa na njama yoyote dhidi ya mwanahabari huyo. Kisa hiki kinajiri wakati ambapo kampuni ya The Standard imeendelea kuweka ahadi na matamshi ya Rais William Ruto kwenye mizani kupitia taarifa zake za habari, huku rais mwenyewe akiendelea kukikosoa kituo hicho hadharani na kupitia mtandao ya kijamii. Baadhi ya viongozi wa upinzani sasa wameikashifu serikali kwa kutumia mamlaka yake vibaya na kukandamiza haki na uhuru wa wanahabari.
Now you are interfering with the freedom of the media kwa sababu ya kuandika tu. Si usome kama yale ambayo yameandikwa pale hukubaliani nayo, si utatoa yako na yataandikwa na wale wale media. It's for that reason that we feel maybe the country is taking a very dangerous trajectory.
It is not possible in Kenya to threaten the media. Haiwezekani. I mean, it is an exercise in, I would even add an adjective, it's an exercise in absolute futility. In fact, very absurd. Kwa hivyo, waandishi wetu wa magazeti wajue haki zenu za kikatiba zitazingatiwa vilivyo na serikali ambayo inakuja.
Haman Kamariki.
Shukrani sana Haman.